Halmashauri ya wilaya Malinyi kwa kuungana na halmashauri zote nchini tulifanya kampeni ya chanjo ya surua rubella ambayo imetekelezeka kuanzia tarehe 15 hadi 18 na 19 na 20 ilikuwa umaliziaji kwa wale watoto ambao hawakupata chanjo, na watoto hao walengwa walikuwa ni watoto wenye umri wa miezi 9 mpaka 59, kwa maana ya kwamba miaka 5 kushuka chini mpaka miezi 9 ndio walengwa walikuwa wa chanjo ya surua. Lakini kama halmashauri tulikuwa na lengo ambalo ni lengo la kitaifa, tulikuwa tunatakiwa kuwafikia watoto 20,632, na bahati nzuri kupitia viongozi wetu wa ngazi ya wilaya tarehe 15 saa 3 asubuhi tulifanya uzinduzi wa chanjo ya surua rubella, ambapo pale pale tulifanikiwa kuwachanja watoto 99. Baada ya hapo zoezi liliendelea takribani siku 4, ambapo mpaka kufikia tarehe 19 tulifanikiwa kuwafikia watoto 24,848 sawa na asilimia 120.4. Kwa maana hiyo, kwa matokeo hayo tukawa tumevuka lengo kutoka watoto 20,632 na kufikia watoto 24,848 sawa na asilimia 120.8. Lakini pia katika utekelezaji wa mazoezi haya changamoto hazikosekani. Tumekutana na changamoto kadha wa kadha, lakini kwa moyo wa watoa huduma kulingana na maadili na taratibu na namna ambavyo kazi zinafanyika kila siku, wamejitahidi watoa huduma wetu. Kwa hili niweze kuwashukuru, lakini viongozi wetu wa jamii kwa namna ambavyo wamehamasisha, lakini viongozi wetu wa halmashauri kwa namna ambavyo wamefanya uzinduzi na zoezi hili likaonekana ni la kitaifa, tukaelekea kupata matokeo mazuri. Changamoto zilizokuwepo ni kama tunavyojua, kulikuwa na mvua, kwa hiyo maeneo mengi yakawa hayafikiki, hususan Biro na Madabadaba. Lakini upande wa Ngoeranga barabara zilikatika, kuna maeneo ambayo yalijaa maji, lakini pia na maeneo mengine kwa mfano Njasa, Igomini kulikuwa na changamoto hizo, Madega B, Madega A. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto ni kweli, lakini watoa huduma wetu na sisi wenyewe tukiwa mstari wa mbele, tukiwa na timu ya wasimamizi wa huduma za afya ngazi ya mganga mkuu, tulikuwepo na wasimamizi 10 ambao kila msimamizi alikuwa na vituo vyake viwili vya kusimamia. Kwa namna hiyo usimamizi ukawa ni mzuri na hatimaye tukapata matokeo hayo, lakini mazingira ya barabara yalikuwa ni mabovu, madimbwi, wakati mwingine mtu anaweza akaingia akapoteza uhai na nini, lakini watu walijitahidi tukafikia hapo tulipofikia. Baada ya kuwasilisha matokeo, nini kimefanyika na changamoto tulizokutana nazo, hapo sijagusia eneo la changamoto za tamaduni na mambo mengine. Kwa kweli hiyo hatujakutana nayo sana. Elimu ilifika, na kwa vile ugonjwa huu ulishatupata hapo mwanzo takriban miezi 4-6 iliyopita, wananchi wameendelea kuelimika na wamejitokeza kwa wingi. Baada ya kuwasilisha hapo, labda niseme tu kwa sababu ni kikao ambacho tulikuwa tunatakiwa tufanye kabla, lakini imebidi kukifanya baada, kwa maana kwamba tufanye evaluation, nini kimefanyika, tumepata nini na mikakati gani tulionayo kusonga mbele, ili haya magonjwa ambayo yanazuilika kwa chanjo yasijirudie, tuweze kusimama imara na kuweza kulinda afya za wanajamii. Ugonjwa wa surua ni ugonjwa wa virusi, ni ugonjwa ambao hauna dawa, virusi. Unaenea kwa haraka zaidi kwa njia ya hewa, na ni pale ambapo mtu anakohoa au kupiga chafya basi unaenea, lakini unawapata zaidi watoto wenye umri chini ya miaka 5. Mtu mzima unaweza ukampata, lakini zaidi ni watoto wenye umri chini ya miaka 5. Ndio maana tunawachanja miaka 5 mpaka miezi 9, kwa sababu kupata chanjo ile ya kwanza ya surua ni kuanzia miezi 9. Ugonjwa huu una dalili zifuatazo. Kwanza, ugonjwa huu unaanza na kukohoa, homa na vipele ambavyo vinaanza kwenye paji la uso na baadaye nyuma ya nini ya masikio. Lakini pia baada ya kuwa na kukohoa, macho yanakuwa mekundu.
Macho yanapokuwa mekundu kunatokea vidonda kwenye macho, jambo ambalo linaweza likasababisha upofu. Lakini masikio huwa yanavuja usaha na pia inaweza ikasababisha ukiziwi. Lakini joto linapopanda sana, mtoto akiwa na homa zile anaweza pia akapoteza maisha. Kwa hiyo madhara na namna ambavyo surua inakuwa ni kama hivyo ilivyo kwa kifupi nilivyoeleza. Matibabu yake sasa, matibabu yake ni matibabu ya kawaida, tunasema tunafanya management kwa kile ambacho kimejitokeza. Kama ni macho, kama ni kichwa, kama ni joto kupanda, utapata matibabu ya kawaida kama ambavyo ile changamoto imejitokeza. Kama unaumwa kichwa, utapewa dawa za kutuliza maumivu, utapewa na dawa zingine ambazo zinaendana na kile ambacho umeugua. Labda mikakati ambayo tumejipanga sasa baada ya kupata matokeo haya ya kuwafikia watoto 24,848. Ukweli ni kwamba hata kama tumeperform kwa asilimia 120.4, hatuwezi tukawamaliza wote mpaka zero. Tuna kazi ya ziada ya kufanya. Baada ya hapa tutaendelea na huduma za mkoba kama ilivyo kawaida, lakini pia tutaendelea na vikao vya afya msingi ngazi ya kata, kwa maana ya kwamba kuendelea kuhamasisha wananchi waweze kufika kwa wingi kupatiwa chanjo za aina zote, sio chanjo ya surua tu, chanjo za aina zote. Ukiacha kuchanja polio utapata polio, ukiacha kuchanja sijui tetanasi utapata pepo punda. Kwa hiyo kwa namna hiyo sasa tutaendelea kufanya kazi na kuona kwamba Malinyi sasa kwa watoto wa chini ya miaka 5 tunakuwa salama.